Yes, kutoka Fresh TV wananiita Maka Famu wa teacher Mtumbadi. Nimehusika vizuri sana na Nariz kutoka Fresh TV. Tuko na exclusive leo kutoka Magomeni kwa sababu ndo mara ya kwanza Fresh TV tumekuja kuonana na superstar kwenye upande wa mavazi. Si mwingine wanamuita Sharo wa Insta. Tukasema sio mbaya tutoke Tegeta mpaka maeneo ya Magomeni. Ni mbali sana lakini tumejaribu kufuatilia taratibu zote za kuweza kuonana na Sharo wa Insta. Japo ilikuwa ni kazi sana, simu ziliita sana, lakini jamaa alionyesha upendo na tumekutana naye. Sharo, mambo vipi bro?
Kama kaa bro.
Mzima?
Mzima kabisa.
Bwana, Fresh TV leo ndo mara ya kwanza kufanya interview na wewe, na pia tunashukuru sana kwa nafasi ambayo umetupa kwa sababu ni wachache sana wanaoanza na kuweza kupata nafasi kwako. Kwanza tunashukuru katika hili.
Fresh sana, karibuni sana. Karibuni sana sana sana.
Okay, kwanza tuanze kukupa hongera kwenye kazi unayoifanya ya upande wa mavazi. Tumejaribu kukufuatilia, tumeona ni kijana ambaye unapambana na moja ya vitu vyako vinafika katika level nzuri zaidi.
Kweli kweli. Nashukuru sana, kama hivyo mnaona movement zinaendelea, juhudi zinaendelea, tunazidi kukimbizana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Moja ya mafanikio yako Sharo umeyapata toka kipindi cha baba alivyokuwa yuko madarakani, na watu walikuwa wanasema kipindi kile kilikuwa ni kipindi kigumu sana cha kuweza mtu kutoboa. Uliwezaje kufanya kazi na kuweza kufikia katika malengo haya makubwa?
Nafikiri kufocus, haijalishi ni mtu gani yuko madarakani wala ni nani yuko madarakani. Sisi tunachoangalia tu ni kufanya kazi na nchi yetu ikiwa na uhuru, amani, upendo kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo sisi tunapambana tu, ni mapambano, haijalishi kuangalia sisi yupo kiongozi gani madarakani, sio nani. Kiongozi yote ambaye anakuwa madarakani anakuwa yuko sahihi. Mpaka mtu amewekwa madarakani kwamba yuko sahihi, yuko straight. So tumepambana hivyo hivyo kibishi na maisha yanaendelea kama hivi, tunazidi kupambana, tunapambana, tunapambana mpaka kesho na kesho kutwa.
Umekuwa ukitoa ajira kwa vijana wengi ambao wako dukani kwako hapa Magomeni na wengine wako Sinza pale. Moja ya shukrani ambazo wengi wanazionyesha kwenye matajiri kama nyinyi ambao mnafanikiwa mkiwa wadogo ni kuendelea kuwaombea. Unahisi kitu gani unavyoendelea kutoa ajira kwa vijana wengine unakiona sasa hivi kinaonekana kwako?
Mimi nafikiri baraka, kwa sababu kumwajiri mtu sio mchezo, unajua sio jambo jepesi. Nafikiri baraka zangu ambazo wanachopata kidogo kutoka kwangu, kwa lazima waniombee, dua zinakuwa nyingi, na ndio maana kila siku tunazidi kufanikiwa, kila siku tunazidi kumove. So baraka ndo kila kitu na dua ndo kila kitu. Yes, ndo hivyo tu.
Sawa. Umekuwa ukiwashangaza watu wengi sana kupitia peji zako za Instagram, jinsi unavyo brand nguo zako, jinsi unavyovaa na jinsi unavyokuwa una decorate watu wengine na wanakuwa na muonekano mzuri. Hichi kitu ulikisomea? Kwa sababu pia tunafahamu mastylish wengine wanaenda chuo na vitu vinginevyo, lakini Sharo tunataka tufahamu kwako. Umekuwa ukivaa unapendeza, umekuwa ukiwavesha watu wanapendeza. Tunataka tupate hiyo, umesomea au ni Mungu tu amekupa kipaji?
Sijasomea, nadhani ni elimu tu ya mtaa. Mimi nimeishi mtaani kwa muda mwingi sana. Kwa nimekuwa mtaani, kwa nimeelewa kipi kibaya na kipi ambacho ni kizuri. Kwa nimekaa maisha yote. Kwa nafikiri mtaani, mitaa imenilea, nimeishi Kariakoo, nimeishi na watu tofauti tofauti, na ndio maana mwisho wa siku nikaja kajikita kwenye swala la nguo na nikaja kuja na nikaweza, ni kama hivi navalisha mastaa tofauti tofauti na mpaka ambao na wengine ambao wako nje ya nchi, so hapa mpaka nje za nchi nimegusa. Kwa hiyo nafikiri ni maisha ya mtaani, nimeishi nao vizuri, nimeishi na watu vizuri. Juhudi zangu ndo zimenifanya nifike hapa, hakuna elimu wala uchawi. Kwa hiyo ni juhudi nafikiri. Yes.
Tumeona pia page yako ya Instagram inafanya vizuri sana. Ukiachana na masuala ya mavazi, wengi wanatarajia page kama ile ingekuwa labda ya msanii au mchezaji mpira. Lakini wewe ni mtu tu ambao unajihusisha na masuala ya nguo. Page yako imeonekana ukipost ikiwa ya moto sana na unafuatiliwa na watu wengi sana. Unahisi ni kwa nini?
Nafikiri kwa sababu ya kazi ninayoifanya. Nafikiri watu wananifuatilia kwa sababu ya kazi na vitu ambavyo na post vyenye ubora na vyenye quality hali ya juu na mpangilio wangu wa picha, mimi mwenyewe kujiposti na pendeza, naonekana katika muonekano wa kistar. Kwa hiyo nafikiri ndio hicho kinafanya watu wananifuatilia sana na nakaa headline kwa muda mwingi. Yes.
Moja ya post yako ya mwisho ambayo umeposti kwenye page yako inaonyesha pia wewe ni mtu ambaye una creativity ukiachana na masuala ya mavazi. Watu wanaamini kwamba wewe unaweza ukawa unajihusisha na muziki. Kupitia Fresh TV sisi wenyewe pia tulikuwa tunajiuliza kwa sababu uko karibu sana na wasanii. Posti zako unazozipost, ndio nikasema post yako ya mwisho inaonyesha kabisa wewe ni mtu ambaye unafuatilia vitu vingi sana vya sanaa. Je, unajihusisha na muziki?
Sihusiki na muziki ila nipo karibu na wanamuziki, watu wa kila aina, na nina support sana wanamuziki. Ila soon nafikiri nitajaribu kujihusisha na msanii wangu ambaye mimi nampenda.
Ni nani huyo?
Nafikiri ZEECUTE. ZEECUTE Nafikiri nitajitahidi kwa namna moja au nyingine niongeze nguvu.
ZEECUTE.
Kama ana management, nitajaribu kuongea na management yake na mimi niwe partner, tuendelee kumpush kwa sababu ni mtu ambaye namkubali, ni msanii pendwa kwangu wa kike ambaye namuappreciate kwa sababu ni malkia wa nguvu, anapambana sana. Kwa hiyo tuombe uzima na mema. Kwa hiyo inaweza ikatokea lolote kwenye swala la kuhusika na mziki kabisa rasmi.
Sawa, umekuwa ukijitoa sana hata pia kwenye matatizo, na tulifika pale Kigamboni kwenye msiba wa dada yetu Maunda Zorro Fresh TV, tuliweza kukuona pia ukiwa umetoa mchango kuanzia mwanzo wa mazishi mpaka kwenda kumfikisha pale kaburini. Sharo ulifika pale. Unahisi hii hali inakutengenezea nini kwenye trusting ya watu wengine?
Mimi nafikiri sisi binadamu haitakiwi tupendane kwenye upendo tu. Hata kwenye shida mtu akipata matatizo inabidi tumsupport. Banana Zorro ni rafiki yangu, ni kaka yangu, ni bro wangu wa karibu sana ambaye ni mteja wangu pia. So akiwaga anaenda kwenye mashow yake lazima aje hapa nimpendezeshe chini mpaka juu. Kwa hiyo alipokutwa na tatizo kama lile ikabidi niende kusupport. Yaani lazima niende kusupport. Hata asingekuwa mteja wangu ningeenda kwa sababu mimi tayari nipo kwenye career, nipo kwenye entertainment. Kwa hiyo naelewa na watu wengi wananijua, wasanii wengi tuna party pamoja, tunatoka, tunakutana sehemu. Kwa hiyo lazima alikuwa apewe support kubwa sana, na ndio maana nilienda nikahudhuria mwanzo mwisho mpaka tunakuja kuhakikisha tumezika salama. Ndio hivyo. Yes, lazima utoe support, ni muhimu sana.
Sawa sawa. Sasa hivi tunaona serikali imetoa jicho kubwa sana kwa vijana ambao wanapambana. Mama pia amekuwa akitoa mchango mkubwa na kutupa hamasa. Kauli ya serikali kwenye kutosupport vijana, Sharo unaitumia vizuri sana. Unahisi una muda gani wa kuifanyia kauli ya mama ambayo anasema na kazi iendelee?
Sina muda mwingi, sina muda, yani ukiniambia nina muda gani? Yani kwamba
Yaani maana yake kazi iendelee, Sharo unaendeleza kazi. Maana yake tunazozungumza sasa, umesema ZEECUTE tutamsupport. Tunazungumzia sasa kusupport hao wengine ambao ulikuwa unataka kuwasupport. Kazi inaanza lini?
Okay, muda wote, anytime, kwa sababu sasa hivi na mambo yangu kidogo ambayo nimekuambia kuhusiana, una mambo yangu nafanya kuhusu kuongeza ofisi nyingine branch. Nafikiri nikimaliza program za branch yangu tutafuata masuala ya muziki na kuanza kupambana sasa na ZEECUTE rasmi, aende mjini kisawasawa, kaenda mjini lakini nakiwa aende international kabisa na mataifa sehemu tofauti tofauti wamjue kupitia nani yetu, nguvu zetu sisi. Yes.
Sharo, mama sasa hivi anaiongoza serikali akiwa ni mama yetu, na tumeona moja ya bajeti watu wameifurahia sana bajeti ambayo imependekezwa hapo siku ya juzi. Ukiwa kama mfanyabiashara na ukiwa kama mpambanaji kijana, bajeti ya mama ambayo imependekezwa na bunge kwa Sharo anaiwekaje?
Ni jambo zuri. Rais akishasema kasema. Ni jambo zuri, na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki mama, aendelee kumtia nguvu, aendelee kufocus kama anavyofocus na upiga mwingi, aendelee, yani in short, yani kwamba rais wetu yuko vyema sana, nadhani kajipanga na yuko vizuri sana, yuko tayari akajitoa maisha yake kwa sababu ya nchi yake kama sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, aendelee kumwepusha na mabaya. Kwa ndio hivyo, yes.
Okay, tunaenda kuhesabiwa sensa hapo mwezi wa 8. Sharo, uko tayari kwenye hilo?
Verified kabisa, tiki ya blue. Sasa hesabiwe sensa rafiki yangu, si muhimu sana. Hilo ni jambo muhimu sana. Sisi ambao tunatoka toka muhimu tuhesabiwe, kwa sababu tunataka kukutana na nili huko siku varangati na wafu kuhesabiwa unaonekana mgeni. Kwa hiyo lazima nitakuwepo mapema, yani siku hiyo, siku ya kwanza, yani mapema tu nitatoka nje, wanikute nje kabisa pale na familia yangu. Kwa hiyo niko tayari muda wote na kuhesabiwa.
Unahisi kwa watu ambao hawawezi kuamini kwenye swala la kuhesabiwa sensa, wewe kwa Sharo unawazungumziaje? Kwa sababu kuna wengine, bana mimi mambo haya mimi siyataki kabisa.
Sisi tutahesabiwa kama wao wanasema hawataki, sisi tutahesabiwa. Ambao hawajahesabiwa sasa ndio hatutataka kwenye nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ni huru na ina amani. Kwa hiyo ambaye utakataa kuhesabiwa sina nini, tusikuone kwenye nchi, nenda huko kwa wakimbizi ukapambane nao. Kwa hatutokuhitaji kwenye nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ni ina amani, na ndio maana tunahesabiwa, yani kwamba mama anataka kujua watu wake wako wangapi, ahudumie vipi, hata akienda kuchukua mambo yetu yale mambo ya mikopo imekuja Bongo hapa, unajua sasa hivi hela zimekuwa nyingi Bongo, unajua movement zimekuwa nyingi.
Awahudumie vipi?
Kwa hiyo mama ashasema watu tuhesabiwe kwamba yana maana yake, labda siku anataka kutoa bahasha kwa kila nyumba, ndio maana anataka tuhesabiwe. Unajua watu wengi wanavyojua kuhesabiwa, unajua labda tunahesabiwa unaondoka. Mama na maana yake bwana, unaweza kama unahesabiwa unapewa na kipande cha nyama hapo, maisha yanaenda. Kwa hiyo ndio hivyo, mapema sana lazima tuhesabiwe.
Okay, Sharo, moja ya kitu ambacho watu wamekipigia makofi sana ni kile kuwafutia Vijana ambao wako shuleni kuanzia form 1 mpaka form 6 wasilipe ada. Ukiwa kama kaka una wadogo zako wako Mbeya pale na una appreciate wadogo zako wafike chuo. Kitendo cha mama kufuta ada kwenye upande wa elimu ya juu kuanzia form 4 mpaka form 6 unaiwekaje kwa?
Yaani hiyo kwanza ni jambo la kumshukuru kwa sababu hamna kitu duniani kinachopiganiwa kwanza kama elimu. Elimu ndo kila kitu, ndo kila kitu kwenye msingi wa maisha. Hata kama mtu ukupata chance ya kusoma, ukishakuwa tajiri baadaye ya kupaswa kuna vitu vijue kupitia elimu. Kwa hiyo elimu ina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Bi Mkubwa, kafanya jambo zuri zuri sana. Kama sisi, mimi na mdogo wangu kwa darasa la 7, kwa hiyo sasa hivi akianza form 1 fresh, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni jambo zuri sana la kumshukuru rais wetu. Yes.
Okay, wewe Sharo unatumia sana upande wa social network na mabando na vitu vinginevyo, na pia unawatumia watu wengi kwenye kupitia kuuza vitu vyako, watu wanatuma hela na vitu vinginevyo. Mama amefuta ile mambo ya tozo, watu walikuwa wanalalamika, ameiondoa kwenye upande wa hela kubwa, ameshusha kabisa. Na hili nalo analiwekaje Sharo?
Ni jambo zuri pia kwa sababu kuna watu wengine wana maisha hali ya chini, yuko kijijini umemtumia 5,000 anaitoaje? Kwa hiyo kama amefanya hivyo ni jambo zuri sana na tunamshukuru sana kwa sababu yeye ndo rais, anajua jinsi gani ya kupangilia mkakati wa nchi yake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana, tunamshukuru, tunamshukuru, tunamshukuru sana. Yes.
Okay, Sharo, tutoke kwenye issue ya mama, turudi kwenye issue sasa ya mavazi. Tumeona pia Ibra, msanii kutoka pale Konde Gang, alishukuru sana na kuonyesha kwamba pia ana appreciate sana kazi unaoweza kumfanyia na vitu ambavyo ulivyokuwa umemfanyia. Kijana kama Ibra kushukuru na kusema asante kwa kaka yake, Bwana Sharo, unaiwekaje?
Cha kwanza ni jambo zuri na inatia nguvu sana kwenye kazi, mimi kuendelea kufanya mabadiliko kila siku kwenye ofisi zangu, kuleta vitu vizuri. Kwa ni kitu ambacho mtu mwingine anaweza akachukulia kitu kidogo, lakini Ibra kafanya jambo kubwa sana na akafanya jambo la kitofauti kabisa, kwa sababu anazidi kunipa nguvu na kunipa hamasa kuendelea kupambana na maisha. Kwa hiyo nimshukuru tu, naye pia nimshukuru sana kwa sababu ni kijana fulani ambaye mpambanaji sana. Kwa hiyo namshukuru sana sana sana. Yes.
Okay, kipindi tunafika hapa Fresh TV kwenye duka lako, juu ya duka lako kabisa kuna picha ya msanii HARMONIZE. Tukajiuliza why HARMONIZE? Kuna Diamond pale, kuna Alikiba, kuna kama hivyo ZEECUTE, tulitarajia tunaweza tukamwona hapo dada yetu pendwa kabisa kutoka kwako, msanii ambaye unataka kumsupport. Hebu tuweke sawa kwenye hili.
Naweka wasanii tofauti tofauti, wote unaoongelea washapita, tushaweka kwenye mabango. Imefika hatua ya HARMONIZE nitakiwa kwenye bango, ndio maana tumemweka pale kwa sababu ni msanii ambaye ananisupport sana, ni blow pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananiagiza sana vitu kama ulivyomzungumzia Ibra. Ibra yuko wapi? Yuko Konde Gang. Konde Gang Ibra kazalishwa na nani? Kazalishwa na HARMONIZE. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasupport sana HARMONIZE, ndio maana nimeweka kwenye bango. Hii duka ni letu sote, halina timu, halina kampuni, halina mtu fulani, sina nini kimvuli nyuma hakuna. Kwa hiyo hili ni duka ambalo la wasanii wote, haijalishi nani nani au nani. Kwenye bango kuna utaratibu ambao huwa tunaweka mteja ambaye anatungisha sana na ni mtoto wa karibu sana tusupport, ndio maana tunaweka kwenye bango. Kwa HARMONIZE muda wake umefika, ndio maana nimemweka kwenye bango. Yes.
Okay, na Sinza nimemwona DIAMONDPLATNUMZ umeweka picha ya albamu yake au EP yake ya 4. Naye Diamond ana support Sinza sana.
Ana support sana, tena Diamond ana support sana kwa ukubwa zaidi, kwa sababu vijana wake wote asilimia 25 wanavaa Sinza, wanavaa Magomeni. Kwa DJs, presenter, sijui waandishi wa habari hawa, sijui nani, ma manager, sijui ma director, wote wanakuja kuvaa hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana support sana, na ndio maana unaona tuna support na sisi hivyo hivyo, hata kama nguvu zetu ni ndogo tunaweka mradi naye aone, aseme kweli mdogo wangu namsupport naye ananisupport, na ndio kitu ambacho nakifanya. Yes.
Okay, tuliona love pia ya hata Uncle Shamte siku ya uzinduzi wako wa duka pale, aliweza kufika na kuweza kuonyesha kwamba tunakubali kitu tunachokifanya Sharo. Kwa kufika kwa Uncle Shamte kwenye duka lako siku ile ilikupa passion gani?
Cha kwanza ilinipa nguvu sana kwa sababu Uncle Shamte sio mtu wa kumchukulia mchezo mchezo, ni mtu mzito, afu ni mtu mkubwa sana na ana heshima zake. Kaacha familia kaja akanicheki mimi kama kijana wake. Kwa Kwa hiyo ni jambo kubwa sana akafanya na kanisapoti kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo nipende tu niweze tu kumshukuru na nitaendelea kumshukuru sana kwa sababu mimi naishi na watu vizuri. Na ndio maana mnaona nyomi ilijaa kama ile, kulijaa sana, watu walijaa wengi, mwitikio ulikuwa wa kikubwa. Na ndio maana hata Uncle Shamte alikuja akaniambia, mdogo wangu, kijana wangu hapa umeweza, pambana sana, sitakusupport mwanzo mwisho. Kwa hiyo nikamshukuru sana na nitaendelea kumshukuru miaka 800.
Pia hata tulimuona mdogo wake na Diamond alifika pale.
Santos.
Santos alikuwepo pale.
Yes, wakina Ricardo wote walikuwepo. Kwa hiyo niwashukuru tu, niendelee kuwashukuru sana. Unajua watu ndo kila kitu, kwa sababu maisha bila watu huwezi kumove. Kwa watu ndo kila kitu. Mimi nawashukuru watu wangu wote ambao wananisupport. Yes.
Neno lolote Sharo, maana nimezungumza na wewe mengi na sasa hivi unataka kwenda kujiandaa kwa ajili ya kufika kwenye birthday party ya kaka yako pale Vunja Bei maeneo ya Sinza. Kitu chochote cha kuambia Watanzania kupitia Fresh TV, na kama kuna jambo lolote labda la kutushauri sisi waandishi wa habari wa Fresh TV, tunaweza ukatuambia.
Mimi pia niwashukuru kwanza nyie, kwa sababu nyie ndo mnafanya sisi tunazidi kumove. Nyie ndo mnapeleka sisi taarifa zetu kwamba bana huku kuna Sharo, huku na nini, vitu vinahifadhi YouTube vinakaa kwa muda mwingi. Kwa hiyo cha msingi hapa watu wasiache kusubscribe YouTube channel yenu ya Fresh TV. Kwa hiyo waendelee kufuatilia sana, kama hivi tunafanya interview nzuri. Mtu akitaka kujifunza biashara sio lazima akutane na mimi, aingie kwenye Fresh TV, asubscribe pale, atakutana na interview kama ile nilofanya nzuri A to Z. Kwa hiyo ataelewa nini maana ya biashara, atakuwa anaangalia interview tofauti tofauti ambazo ziko pale kwenye Fresh TV. Kwa hiyo yes, atajifunza vitu vingi sana kupitia hiyo link ya YouTube kwenye Fresh TV. Hivyo yani, kwa hiyo niwashukuru wote na mashabiki zangu, wateja wangu, wasiache kunifuatilia, wasiache kunisupporti, waendelee kufollow account zetu Sharo Bala Outfit Sinza, Sharo Bala Outfit Magomeni na Sharo Ladies Wear. So tuna kitu kikubwa ambacho tunakuja nacho mbeleni huko. Wasiache kututizama, wasiache kutufuatilia sana, na pia wasiache kufuatilia TV ya Fresh TV. Kusubscribe ndo kila kitu, kwa sababu mtu ukisubscribe TV ya Fresh unakuwa unapata jambo lako kwa wakati. Kitu chochote mkipost yakiingia tu anakipata muda huo ndani ya sekunde. Kama huja subscribe inakuwa ni ngumu sana kukufikia interview nzuri kama hii. Kwa hiyo subscribe, tunawapenda, nawapenda, nawapenda sana.
Ya, tulikuwa na Mnyamwezi wa kuitwa Sharo kutoka hapa maeneo ya Magomeni. Ni kijana ambaye anapambana sana na anaamini ana makubwa zaidi ukiachana na haya maduka yake matatu ambayo sasa hivi anamiliki, na amesema kuna maduka mengine zaidi anaenda kuyafungua mkoani. Kupitia Fresh TV tutaendelea kuwa na Sharo mpaka tuone pale mwisho wake umekuwaje. Na tukwambie tu usiache kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV, nikiwa mimi mtangazaji wako wa kuitwa Baba T, Makafamu fundi teacher Mtumbadi. Behind the camera niko na Naris, ametisha vizuri sana kutoka hapa Magomeni kwenye duka kubwa kabisa la Sharo wa Insta